Yohana 3:16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae ili kila mtu amwaminie bali awe na uzima. Hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu nini, bali ulimwengu uokolewe katika. Haleluya. Biblia inaongea kwa habari ya Mungu kuupenda ulimwengu. Haleluya. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya transformation, si ndio? And shifting. Hakuna transformation inatokea kama hujaanza kumpenda Mungu ndani ya maisha yako. Mimi sina haraka sana, ndio hivi hivi. Haleluya. Ili mabadiliko yatokee ndani yako, lazima ukubali kumpenda nani? Mungu. Anayempenda Mungu ndiye anaweza kukutana na Mungu. Haleluya. Soma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Hakuna mtu aliyekutana na Mungu ambaye hampendi Mungu. Kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo, hakuna mtu ambaye hampendi Mungu alikutana na Mungu. Yeyote aliyekutana na Mungu alimpenda Mungu. Haleluya. Na Biblia inaongea kwa habari Mungu kumtuma mwana wake kwa ajili yetu. Haleluya. Anamtuma kwa ajili gani? Aje atuokoe. Haleluya. Na hakuna badiliko ndani yako kama hakuna uhitaji. Palipo na uhitaji patatokea badiliko. Wangapi ni wapenzi wa mpira? Naomba nitolee mfano kwenye mpira. Wangapi? Tunaongelea transformation ndani ya kikosi fulani labda cha mpira. Haleluya. Kwa nini wanaleta transformation ndani ya kikosi cha mpira? Kwa sababu wanataka kuona matokeo kwenye nini? Kwenye timu yao. Haleluya. Haleluya kanisa. The same kwetu sisi kwa Mungu. Tunapotaka badiliko litokee ndani yetu, lazima transformation ichukue nafasi. Lakini hatuwezi kuwa na transformation kama hatujarudi kwenye msingi wa penzi la Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kila ambacho alichokifanya Kristo pale msalabani kilikuwa na gharama kubwa sana juu ya maisha yetu. Na hicho ndio kinaweza kusababisha transformation ku happen ndani yetu kama tukaamua kukipenda. Sika anaongea na mtu mmoja hapo. Haleluya. Kwa ili badiliko litokee, lazima turudi kwenye msingi kwamba nini ambacho Kristo alikuja kukifanya kwetu. Tukitambua nini Kristo alichokifanya kwenye maisha yetu, moja kwa moja badiliko linachukua nafasi ndani ya maisha yetu. Haleluya. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32 unasemaje? Mtu mmoja nisaidie kusoma. Yohana 8:32. Yohana 8:32. Wow. Nasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka. Haleluya. Kanisa tupo. Tuongee, amen. Tena mtaifahamu na hiyo kweli itawaweka. Kinachoweza kumweka mtu huru ni kweli. Haleluya. Yohana 1:14 inasema naye neno akauvaa nini? Akaja kwetu kutuweka wapi? Huru. Haleluya. Alikuja kutuweka nini? Huru. Huyu aliyovaa mwili alikuja kuleta uhuru ndani yetu. Alikuja kuleta transformation ndani yetu. Haleluya. Haiwezekani transformation kuhappen ndani ya maisha yetu kama hatuna Kristo ndani ya maisha yetu. Haleluya. Sio kama kuna mtu anaelewa. Lazima tukubali kuwa na Kristo ndani yetu. Huwa nawaambia watu kanisani, kanisa ambalo Mungu amenipa neema kulichunga kanisa lake, ananiambia kwamba huwa nawaambia kwamba ni mpaka Kristo awe Kristo ndani ya maisha yetu ndipo tutaweza kuona mabadiliko makuu ndani yetu. Kama Kristo hajawa Kristo ndani yako, huwezi kuona matokeo. Matokeo yanakuja pale unapoamua kwamba Kristo afanyike kuwa Kristo ndani yako. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, ni nani? Ni Kristo, na uhai nilionao sio wa kwangu. Haleluya. Kwa maana aliamua kupoteza maisha yake, aliamua kufa kwenye maisha yake ili maisha mengine yawe na uhai ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tutakapoifahamu kweli, kweli inaleta uhai wa kimungu ndani yetu. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Hakikufanyika chochote bila hiyo neno. Sura mstari wa 3. Haleluya. Mstari wa 3 unasema hakikufanyika chochote bila hilo nini? Neno. Kupitia neno ndio tunaona transformation inaanza kwenye ulimwengu. Sababu ulimwengu ulikuwa giza, ulimwengu ulikuwa umejaa maji. Ili transformation happen kwenye ulimwengu, lazima neno liingie. Haleluya. Lazima Mungu aingie, lazima Kristo aingie, lazima Roho aingie, ianze kutamka, transformation itokee. Haleluya. Badiliko ni matokeo ya kuwa na kweli ndani ya maisha yetu. Usipokuwa na kweli, haijalishi una miaka mingapi kanisani, hautaweza kubadilika. Lazima ukubali kweli ingie ndani yako ili iweze kukubadilisha. Haleluya. Mstari wa 36 unasemaje hapo? Hapo hapo.
36. Mstari wa 36. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Nikwambie kitu. Mwana ni neno la Mungu. Haleluya. Mwana ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mimi nitaongea kitu rahisi tu, lakini kitakuwa na madhara makubwa sana ndani yako. Ninaamini hivyo. Haleluya. Mwana ni neno la Mungu ndani ya maisha. Utakapokuwa na mwana ndipo utaanza kuona transformation inaendelea ndani yako. Ili badiliko liwe ndani yako, lazima uwepo mtu ambaye anamebeba hilo badiliko kuweza kusababisha badiliko kutokea ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani badiliko kutokea kama ambaye anasababisha badiliko hayupo na wewe. Haleluya. Ili badiliko liwepo, lazima yule mwenye badiliko mwenyewe awe ndani yako, aende na wewe kuweza kusababisha badiliko kutokea ndani yako. Kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa uweza wako, huwezi kufanya badiliko ndani yako. Apostle Ndegi anasemaga kitu kimoja, hakuna mtu anaweza kuacha dhambi mwenyewe kwa akili zake. Haleluya. Ni mpaka umekubali aliyebeba badiliko ndani yako aweze kusababisha badiliko kutokea ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya kanisa. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu yuko hapa? Kuna mtu anapata badiliko? Lazima ukubali mwenye badiliko mwenyewe azame ndani yako kwenye vilindi. Biblia inasema kwamba kilindi kinapigizana kelele na nini? Na kilindi. Kama hujakubali kuwa kilindi, usikie kilindi ambacho kinaweza kuleta badiliko, hautaweza kwenda kwenye vilindi vya mabadiliko wewe na nani? Na Mungu. Haleluya. Sio kama naongea na mtu. Unahitaji kweli pekee kukuweka huru. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja. Ndio maana ukisoma kuanzia kwenye Mwanzo unaona vitu vinatolewa nini, sadaka zinatolewa, lakini ilipofika kwenye sheria, kwenye Torati, haleluya. Kwenye Torati tunaona kwamba watu walipeleka mbuzi, ng'ombe, nini, lakini ukisoma kwenye Waebrania Biblia inasema kwamba hivyo vitu havikufaa baada ya Kristo kuja. Kristo Yesu ndiye anaweza kutuweka wapi? Huru kweli. Haleluya. Kwa maana hakuna kitu ambacho kinaweza kuweka huru zaidi ya kweli ya Mungu ndani ya maisha yako. Ukikataa kweli, umekataa uhuru wako. Ukikataa kweli, umekataa transformation yako. Ili badiliko litokee, lazima ukubali kweli iwe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Tunawasoma watu wakubwa kwenye Biblia kama wakina Mtume Paulo. Tunaona mambo wanayofanya makubwa ni kwa sababu wamekubali transformation itokee ndani ya maisha yao. Haleluya. Paulo alikuwa sio Mkristo kabisa. Alikuwa na sheria tu ndani yake. Haleluya. Lakini siku alipoanza kuingiza neno la Mungu ndani yake, ndipo transformation ilianza kuhappen ndani yake. Haleluya. Na baada ya hapo anaanza kufanyia kazi kile alichokipokea baada ya kukutana na nani? Anania, si ndio? Haleluya. Baada ya kukutana na Anania, Mungu anaanza kujenga vitu ndani yake, anapewa maelekezo maalum, lakini hakupewa sheria, alipewa neno la Mungu ndani yake. Haleluya. Alichokuwa anapewa ni neno la Mungu. Kilichofanya Paulo kuwa mkubwa na kuweza kuwa na revelation za hali ya juu ni ile neno lililoko ndani ya maisha yake. Kuna ufunuo mwingine unahitaji kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, lakini kama huna neno hauwezi kufunuliwa kitu chochote. Haleluya. Tunapoongelea badiliko, hatuongelei badiliko la rohoni, haleluya, la rohoni tu peke yake. Lakini Biblia inasema kwamba mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako inavyo. Kwa mengine, namna utakavyobadilika ndani, moja kwa moja nje mabadiliko yataonekana. Hamjaelewa. Hamjaelewa. Moja kwa moja utakapobadilika ndani, matokeo ya nje yataanza kudhihirika. Haleluya. Naomba nirudi kwenye mstari. Haleluya. Haleluya. Badiliko ni matokeo ya uhitaji wako. Unahitaji nini ili uweze kubadilika? Hauwezi kubadilika kama huna uhitaji ndani yako. Na uhitaji ni kiu ya mtu. Haleluya. Kama huna kiu ya badiliko, haitakaa itokee. Tuko mahali hapa, kila mtu anajua nini kilichomleta mahali hapa. Haleluya. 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 Kwa utakapokuwa na kiu ya badiliko, utatafuta namna gani ya kutaka kubadilika. Haleluya. Utatafuta namna gani ya kutaka kufanya nini? Kubadilika. Na hauwezi kubadilika, nimeshakupa njia. Hauwezi kubadilika nje ya Kristo Yesu ambaye ni kweli ndani ya maisha yako. Kubali kuingiza kweli iliyo halisi ili uweze kubadilika. Nikwambie, sisi wahubiri tunaweza tukawa na maneno. Haleluya. Tunaweza tukawa na maneno tukakwambia. Sisi tunakupa direction, lakini njia sahihi ya wewe kubadilika Ni kukubali kukaa na Biblia yako na kuanza kuingiza ndani yako. Usikubali neno likabaki kwenye Biblia afu ndani yako ukabaki kuwa na maneno. Haleluya. Haujaelewa. Namaanisha hivi, usikubali kuwa na maneno mengi kwenye ufahamu wako ya watu kuliko neno lililoko kwenye Biblia yako kuliingiza ndani yako. Kubali kuliingiza neno ili lilete badiliko. Misingi yoyote ya badiliko lazima ianzie kwenye neno. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Nasema misingi yoyote ya badiliko lazima ianzie kwenye nini? Kwenye neno. Hakuna neno nje ya Kristo Yesu. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka. Ukisoma kwenye Yohana 6 mstari wa 29, hebu niwekee Yohana 6:29. Yohana 6:29. Angalia kazi iliyomleta Kristo hapa duniani. Tayari anasema Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Nani aliyetumwa? Kristo Yesu. Ametumwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa utakapomwamini mwana wa Mungu, utakapokubali kurudi kwenye kazi ya msalaba, kile kilichomleta Kristo ndani ya maisha yetu, ndipo tutaanza kuliona transformation ya kweli ndani yetu. Haleluya. Tutakapoanza, haya ni majibizano, walikuwa wanaambizana, tutawezaje kuamini? Biblia inasema mwaminini yeye aliyetumwa. Kazi kubwa ambayo Kristo alikuja kuifanya ni sisi kumwamini Mungu. Mmekataa. Mmekataa. Haleluya. Kazi kubwa ambayo Kristo alikuja kuifanya ni sisi kumwamini nani? Mungu. Tusipomwamini Mungu na kuyachukua maneno yake, hatutaweza kuwa na transformation ndani yetu. Sasa huwezi ukaamini ukasema mimi ninaamini, ninaamini, ninaamini. Unaamini nini? Biblia inasema kwamba imani huja kwa kufanya nini? Kusikia kutoka kwa neno la nani? Kwa utakapoliingiza neno, kwa maana nyingine umekubali kumwamini Kristo Yesu, na utaanza kuona transformation ya kweli ndani yako. Utaanza kuona misingi ya mabadiliko ndani ya maisha yako. Haleluya. Kuna tabia, Apostle Ndegi anatuambia, kuna tabia haziwezi kuondoka kwa kuwekewa mikono. Kuna tabia zinachomoka ndani yetu kwa kuliingiza neno ndani yetu. Haleluya. Nikwambie, deliverance nzuri sio ya mtu kuja kufika awekewe mikono hivi. Kuna deliverance zaidi ya mikono. Kuna deliverance ya neno, kufunguliwa kwa neno. Anza kuingiza neno. Kuna vitu vitaanza kufunguka ndani yako wewe mwenyewe. Utashangaa hivi tumepotelea wapi? Kwa sababu gani? Ni Mungu mwenyewe ameingia kufanya nini? Kufanya transformation ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tutakapokaa kwenye neno tutaiona transformation ya kweli. Lakini tukiamua kuliacha neno, Biblia inasema gani? Walivyokataa kuwa na Mungu kwenye Mungu alifanya nini? Hakuna Mungu nje ya neno. Haleluya. Kwa nini hakuna Mungu nje ya neno? Kwa sababu Mungu ni roho. Neno ni roho. Maneno unayoongea ni uzima tena. Haleluya. Amua kuliingiza neno ndani yako, uanze kuona transformation ndani yako. Usikae kupoteza muda kwamba hey, labda nitakaa hivi nitawekewa mikono ndio transformation inatokea ndani yangu. Watumishi wa Mungu wanaposimama hapa wanaachilia neno. Pokea neno, chukua neno, liishi neno, litende neno. Haleluya. Kuna slogan ya watu fulani wanasema ishi neno tenda. Of course wako vizuri, hawako vibaya. Live it, love it. Na tigwa, unasikia? Lipende neno, liishi nini? Afu uone mabadiliko. Haleluya. Tumepewa kauli mbiu hapa na Apostle Ndegi mwaka huu kwamba tunatakiwa kusoma Biblia mara mara tatu. Kweli wengine hatujamaliza, lakini tunasoma. Haleluya. Lakini tunafanya nini? Mimi nipende kutia moyo. Hakuna kitu kinaweza kuleta badiliko ndani yako zaidi ya neno la Mungu ndani yako. Nirudie tena. Nimesema ili ujione wewe kama Mungu alivyokuumba, lazima ukubali kuliingiza neno la Mungu ndani. Mungu awabariki. Lakini badiliko ni kitu kinaanzia ndani ya mtu. Badiliko ni kitu kinaanzia wapi? Kama huna nia ya badiliko, hautakaa ulione nini? Lazima uwe na nia na tamanio la kuona mabadiliko ndani yako, ndipo utaliona badiliko ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nasema na mtu hapa. Nasema lazima ukubali kuwa na nia ya kutamani kuliona badiliko, ndipo utaliona badiliko. Badiliko ni kitu cha nia ya ndani. Nia yako inataka nini? Umenia nini ndani yako ili kuona matokeo? Kama hakuna nia ndani yako ya kutaka kuona matokeo, hautakaa uyaone matokeo. Haleluya. Lazima ukubali kunia kwamba mimi natamani kuyaona matokeo ndani ya maisha yangu. Biblia inasema kwamba mawazo yetu yapate kibali mbele za nani? Mawazo ni sehemu ya nia ya moyo wako. Unatamani nini? Unawaza nini ndani ya maisha yako ili kuweza kupata matokeo ya badiliko?
Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmelala? Tuongee. Haleluya kanisa. Tuongee. Haleluya. Lazima unie ndani yako. Utakavonia ndivyo utakavopata. Huwezi ukawa na shauku ya kupata kitu kizuri alafu malengo yako ni mabaya. Sio kama umenielewa? Yaani kitu kizuri lazima uweke malengo mazuri. Haleluya. Na kitu kikubwa lazima malengo yawe makubwa. Malengo hayawezi kutimiza kitu ambacho hujakilenga. Ili malengo yatimie, lazima pia ujiwekee malengo makubwa ili uende kwenye ukubwa. Hujanielewa. Unaelewa? Nikwambie kitu. Ili uone mambo makubwa ndani yako lazima unie makubwa. Kila utakachokinia ndio utakachokipata. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Aha. Si maandiko tu hayo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Unania nini ndani ya maisha yako ili badiliko litokee? Haleluya. Lakini Kristo hakuja kuanza kuokoa mwili. Kristo alianza kuja kuokoa roho. Haleluya. Roho ikifanikiwa, maisha yanafanikiwa. Mmekataa, mnataka sikiliza. Mwili ukifanikiwa ukiwa na magari na majumba, basi maisha yamefanikiwa. Si ndio? Lakini roho ikifanikiwa, nikwambie ndani ya roho ndio kumebeba kila kitu, yani utu wako uko rohoni mwako. Namna ulivyo rohoni mwako ndio matokeo ya nje ulivyo. Haleluya. Mmekataa. Mimi nilivyo hivi unavyoniona ni matokeo ya roho yangu jinsi ilivyo. Basi ngoja nijitolee mfano mimi mwenyewe. Mimi nilivyo ni matokeo ya roho yangu jinsi ilivyo. Haleluya. Namna utakavyonitazama ndivyo hivyo hivyo rohoni nilivyo. Haleluya. Sasa inategemea mtazamo wako ni mbaya au mzuri. Lakini mimi najitazama kwa hali ya ukubwa, kwa hali ya uweza, kwa hali ya kufanya mambo makubwa, kwa hali ya transformation iliyo happen ndani yangu. Haleluya. So badiliko linaanza na wewe. Ukinia, unania nini ndani yako? Haleluya. Bwana asifiwe. Kolosai 1:21. No. Tusome kwenye fungua Kolosai 1:21. Kolosai 1:21. Kolosai 1:21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefariki hivyo hivyo. Tena adui katika nia. Kama ndani ya nia zako kuna uadui, hautaweza kuona transformation. Haleluya. Unajua ninachomaanisha? Kama ndani yako hauna Kristo Yesu, hautaweza kupata nini? Kwa sababu huo uadui unaongelewa hapa ni ule wa kwanza ambao ulitokea. Haleluya. Kristo Yesu alikuja kuondoa hiyo neno uadui. Na ndio maana anasema hatuiti sisi kama nani? Watumwa. Anatuita ni sisi wana. Haleluya. Wana sio watumwa. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anakuja kuondoa hiyo hali ya uadui. Anatengeneza nia njema ndani yetu. Nia za mabadiliko, nia za kuwa na Kristo Yesu ndani yetu. Haleluya. Nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Haleluya. Kwa maana nyingine, zamani kabla hatuna Kristo, nimependa mtumishi wa Mungu hapa Pastor Mboya alivyokuwa anasema kwamba anaongea kwa habari ya usirudi kule ulikotokea, usirudi kwenye mabaya yale, usirudi kule ulikotokea. Zamani tulikuwa tunaishi maisha ambayo hatuna Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Hakuna mtu amezaliwa na Yesu ndani ya maisha yako. Hakuna. Wote tumempokea Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna. Lakini sasa baada ya kumpokea Kristo Yesu, nini kinabadilika? Kinachobadilika ni matendo. Haleluya. Ukristo. Haleluya. Nasema Ukristo ni nini? Matendo ndio Ukristo wetu. Hata Biblia kuna mwimbaji mmoja aliimba, tazama matendo. Unamjua? Utamtambuaje mtu ameokoka nini? Sasa matendo hayawezi kubadilika kama ndani kuna nia mbaya. Ili matendo yabadilike lazima ukubali nia yako iwe njema. Nia ikiwa njema, kuna matendo yataambatana na wewe. Transformation ina happen ndani yako. Kwenye kila kitu unachokifanya. Haleluya. Nikwambie kitu, kuna watu hawapati kazi, kuna watu hawapati ile nini, mwingiliano na watu kwa sababu gani? Ya matendo, tabia. Matendo ni tabia. Kwa matendo yakiwa mabaya, nikwambie hii transformation kutokea kwenye maisha yako inaweza ikawa ni ngumu. Kwa sababu tunapoongelea transformation, hatuongelei katika ulimwengu wa roho tu peke yake.
Tunahitaji kuona matunda hata katika miili yetu. Haleluya. Kristo hakufa wewe ubaki kuwa maskini. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake mimi nimefanya nini? Nimepona mwilini. Aliutoa umaskini wetu wote. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa utakapokuwa na Kristo anaanza kukunufaisha. Haleluya. Anaanza kukuweka kuwa wewe kuwa imara, kuwa nuru tuseme. Ung'ae kwa upya tena. Kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yako, amefanya transformation. Tabia ikitengenezwa. Hata Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Si ndio kanisa? Haleluya. Haleluya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kumbe mazungumzo mazuri yakiwepo, kuna tabia njema inajengeka pia. Kama mabaya yanaweza kuharibu, basi mazuri yanaweza kutengeneza tabia njema. Haleluya. Haleluya. So namna utakapokuwa na tabia yoyote inayokuzunguka leo inabidi uiache, sababu umekuja kwenye transformation and shift. Haleluya. Kwenye badiliko na kuondolewa hapo ulipo. Haleluya. Kwa kuna vitu inabidi vianze kuondoka ndani ya maisha yako. Ruhusu session hizi zinazoendelea hapa. Kuanzia leo, kama jana ulisahau, kuanzia leo nikukumbushe. Kuanzia leo andaa moyo wako. Biblia inasema maandalio ni ya moyo ni ya mwanadamu. Andaa moyo wako. Kuanzia mhubiri anayekuja, kuanzia kutoka kwangu mimi, kuendelea huko mpaka Jumapili. Tamani kuona badiliko kwenye tabia zako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kila kitu unachokifanya. Haleluya. Kwa sababu Kristo alikuja kudili na hivyo vitu. Ndani kwetu kukipona, ndani kwetu kukipona. Sisi ni watu wa ajabu sana. Sisi ni watu wa tofauti sana, tunamjua Kristo Yesu. Sisi tuliokolewa ni watu wakuu. Haleluya. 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 Ile damu ya Kristo pale msalabani haikuwa ya hasara. Ile damu ilikuwa ya maana sana. Haleluya. Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya nini? Tumenunuliwa kwa nini? Kwa damu ya nini? Ya thamani. Kumbe ina uthamani ndani yake. Haleluya. Sasa huo uthamani usijaribu kuuangusha. Tatizo unajua sisi tunasoma tunaacha hivyo hivyo. Sasa kwa damu ya thamani, damu ya thamani. Unafikiri ni ya mbuzi? Tunasema mbuzi, kondoo havikuweza kusamehe dhambi zetu. No. Lakini kwa damu ya Kristo tuliweza kusamehewa dhambi zetu. Haleluya. Kwa damu ya Kristo tunawekwa huru. Kwa damu ya Kristo hakuna mzimu unaweza kusimama kwenye maisha yetu kutuzuia kama umekubali kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Kwa damu ya Kristo hakuna maneno yanaweza kusimama kuzuia wewe kufanikiwa. Mmekataa. Haleluya. Haleluya kanisa. Turudi. Turudi. Efeso 2:3. Efeso 2:3. Roho Mtakatifu nina sinema yako. Wewe Mungu ukasema. Efeso 2:3. Tayari. Efeso 2:3. Ndio hiyo. Haleluya. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za nini? Za miili yetu. Tulipoyatimiza mapenzi ya nani? Ya mwili. Yaani mapenzi ya mwili na nia. Haleluya. Tukawa kwa tabia yetu watu wa hasira kama hao wengine. Kwa kilichosababisha sisi kukosana na Mungu ni tabia. Na hiyo tabia ilitokana na nia zetu, kwamba sisi tulinia nini, tulitaka nini, ndicho kilitupelekea sisi kuwa wabaya. Haleluya. Haleluya. Hasa kwenye msingi mkuu wa kile hivi nimesema kichwa cha habari? Hey, sijasema. Naongea juu ya transformation and shifting. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki. Weka nani? Efeso 4:21. Hapo ndo nataka tukae 21 mpaka 25, tutaenda mstari kwa mstari. Haleluya. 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 Shifting and transformation. Haleluya. Efeso 4 tare. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye. Haleluya. Hiyo yeye inamaanisha katika Kristo. Haleluya. Kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa maana tulifundishwa, kuna mafundisho tuliyapokea, tukamwamini Kristo Yesu. Haleluya. Na tukampokea Kristo Yesu, tukaelekezwa njia ya kuishi. Haleluya. Endelea semaje? Mstari unaofuata. Mvueni kwa habari ya mwenendo Wa kwanza, utu wa nini? Unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Haleluya. Biblia inasema kama tulifundishwa mara ya kwanza, kama tulieleweshwa kwa habari za Kristo Yesu, kama tulifundishwa kwa habari ya kumjua Kristo Yesu, kwa nini tena tuenende kwenye tamaa ambazo zinaharibika? Kwa kuna maisha ndani ya maisha yetu ambayo hayafai, sisi tunaona yanafaa. Kwa macho ya kawaida kuna vitu unaviona vinafaa ndani yako, lakini katika ulimwengu wa roho kuna hivyo vitu havifai ndani yako. Haleluya. Biblia inasema kwa maana tulifundishwa kwa habari ya Kristo Yesu. Sasa kwa nini tuchanganye? Biblia inasema ukitaka kuwa moto kuwa moto, ukitaka kuwa vuguvugu kuwa. Haleluya. Sasa kuna watu mkiwa moto watu wanaona washamba. Si ndio? Kuna watu mkiwa moto mnaonekana nini? Washamba. Lakini transformation ililenga sisi tuwe nini? Moto. Haleluya. Tuwe moto. Haleluya. Sasa hatutakiwi kurudi kwenye tamaa ambazo zilikuwa zinatudanganya. Kwa sababu kazi ya adui ni udanganyifu. Kama adui ni mdanganyifu, siku zote anatamani kudanganya ili kuweza kuonekana kwamba wewe uvutwe kwenye upande wake, ili usiende upande wa nani? Wa Mungu. Sasa Kristo alikuja kututoa kwenye hizo tamaa zinazofanya nini? Zinazodanganya. Mstari unaofuatia anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia. Kinachokuja kufanywa upya, transformation inatokea ndani ya roho yako. Maandiko yanasemaje? Hebu soma kwa nguvu, labda mimi sijaona. Na mfanywe upya katika roho ya nia. Roho yako ndiyo ina nia mema au ina nia mabaya. Utakachonia katika roho ndicho kitakachotokea. Mtumishi anasema unagharimu maneno unayoyasema ndio yanakugharimu. Haleluya. Kile unachonia ndani yako ni nini? Ndani yako umenia kuwa nani? Ndani yako umenia nini kitokee ndani yako? Kile utakachokinia ndio kitakachotokea kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa ni bora ukakubali roho yako ikawa na Kristo Yesu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mwili na roho siku zote vimepingana. Umeelewa hiyo kitu? Siku zote mfanya nini? Hivi vitu havielewani. Haleluya. Hivi vitu havifanyi nini? Ni mpaka wewe uamue sasa, mimi nikae upande gani? Choice ni ya kwako. Kwamba unataka transformation, unataka mambo mazuri ndani yako, inakutegemea wewe. Biblia inasema nimeweka meza ya mema na mabaya mbele yako. Wewe ndio unachagua, nichague meza gani? Meza ya mema au mabaya? Utakalochagua ndio litakuwa fungu lako. Haleluya. Ukichagua mabaya, kwa maana umekubali transformation isitokee ndani yako. Lakini badiliko linakuja, linaanzia rohoni. Ukibadilika rohoni, vitu vingine vitaenda. Kanisa, nasema ukibadilika rohoni, vitu vingine vitafanya nini? Vitu vingine haviwezi kwenda kama hujaamua kubadilika rohoni. Haleluya. Badiliko la kweli linaanzia rohoni, sio kwenye akili, sio kwenye mwili, sio kwenye majumba, sio kwenye magari. Haleluya. Sio kwenye vitu vinavyoonekana. Biblia inasema kwamba vitu vinavyoonekana ni vya muda mfupi, lakini visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Ni vya milele. Na kitu kinachoweza kufanya ukaishi milele ni neno la Kristo ndani yako. Mmekataa. Mmekataa. Kwa kubali roho yako itengenezwe upya. Kubali roho yako ijengwe upya kwenye msingi wa neno ili uweze kuliona badiliko. Inaendelea nasemaje mtumishi? Mstari unaofuatia mpaka 25. Okay. Haleluya. Haleluya. Mbona mmelala hivyo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa badiliko ni la milele. Badiliko litakapotokea ndani yako halitakiwi kurudi nyuma. Ukishabadilika nenda mbele, usirudi nyuma. Mtumishi alituambia piga hatua. Haleluya. Itakugharimu ukirudi nyuma. Zile hatua utakazopiga kwenda nyuma zitakuwa rahisi kweli, lakini kwenda mbele itakugharimu, kama pastor alivyosema, itakugharimu. Kubali kuendelea mbele. Kubali kuendelea mbele. Haleluya. Imegoma. Mungu mwema. Haleluya. Mungu mwema. Efeso 4, si ndio? Si tumefika hapo kanisa? Tusome mstari wa 21. Haleluya. Kipindi anaendelea kuweka mambo sawa. Tulifikia mstari wa ngapi? Kwa tunasoma mstari wa mwisho, si ndio? Haya, inasema basi uvueni uongo. Basi uvueni uongo. Kaseme kweli kila mtu na jirani, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo Cha wenzake. Haleluya. Sasa tunapokusanyika sisi ni viungo vya Kristo. Na kila mtu amembeba Kristo ndani yake. Haleluya. Wewe ukiwa na Kristo wako na mimi na Kristo wangu, tukikutana tunatakiwa kuongea Ukristo, sio uongo. Haleluya. Haleluya. Namna utakavyomuongea Kristo ndivyo atakavyokuwa mkubwa kwenye maisha yako na maisha unayoongea naye. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawaambia watu nikasema kwamba mwili wa Kristo haunenepi kwa sababu sisi wenyewe ndio tumesababisha mwili wa Kristo kutokunenepa. Hamjaelewa. Namaanisha nini? Kwamba kanisa haliwezi kuwa na nguvu kama sisi wenyewe hatujaamua kulifanya kanisa liwe na nini? Ninapoongelea kanisa sio jengo. Ninaongea watu ambao wanamjua nani? Kristo. Haleluya. Ili tuwe na nguvu, lazima wewe uwe na nguvu na mimi niwe na nguvu. Haleluya. Tupeane joto katika zile nguvu zetu ili mwili wa Kristo uweze kufanya nini? Kunenepa. Sasa mwili wa Kristo hauwezi kunenepa kama uhuilishi chakula. Unatakiwa kuulisha chakula, chakula ambacho ni neno la nani? La Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Warumi 12 mstari wa pili. 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Si andiko linafahamika hilo jamani? Warumi 12 mstari wa pili umefika? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa nia zenu. Haleluya. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza. Badiliko ni nia. Sema nia. Sema nia. Sema Bwana Yesu. Maanisha sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nia yangu ya ndani natamani ifanane na wewe. Ninakataa nia yangu kuongozwa nje yako wewe. Nia yangu ya ndani ikawe kama wewe, ifanane na wewe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya nia yako. Mpigie Yesu makofi kama umeelewa. Piga makofi kwa Yesu kama umeelewa. Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia kwamba sikiliza sana nikwambiayo, kwa maana Mungu atakupa akili katika mambo. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza sura 4 pale anasema kwamba mwana wa Mungu alikuja kutupa nini? Akili, si ndio? Haleluya. Kwa kumbe Kristo ndiye anaweza kuweka akili ndani yetu. Jana baba yetu wa kiroho akasema kwamba hapa unabuni vitu vinafanya nini? Vinaenda. Haleluya. Hasa vitu haviwezi kwenda kama huna akili sahihi. Akili sahihi ndiye anaweza kutengeneza vitu kwenda. Haleluya. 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 Tunachotakiwa kuwa nacho ni akili ya kimungu ndani yetu ambaye ni neno la Mungu. Simama juu tuombe Mungu. Mimi ninaamini Roho Mtakatifu amesema na wewe jambo. Si ndio? Ninaamini Roho Mtakatifu amesema na wewe jambo. Mungu akubariki sana. Ninaamini Roho Mtakatifu amesema na wewe kitu. Haleluya. Kwenye hicho alichosema na wewe. Kwenye hicho alichosema na wewe, anza kumshukuru Mungu kwenye hilo. Anza kumshukuru Mungu kwenye hilo. Mimi sijui nini Roho Mtakatifu amesema na wewe, lakini ninaamini kuna kitu Roho Bwana ameingiza ndani yako. Anza kusema na Mungu. Usipende kuhamasishwa, sema, sema mbele za Bwana. Mwambie Roho Bwana lile aliloliachilia ndani yako, lile alilolisema ndani yako likawe halisi. Yes, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu, toa sauti yako. Nguvu yetu iko katika kusema. Hakikisha unasema. Sema kwa Bwana, mwambie Mungu nahitaji badilisha ndani yangu. Nia yangu ya ndani ibadilike. Nia yangu ya ndani ibadilike. Nia yangu ya ndani ifanywe upya. Nia yangu ya ndani igeuzwe kwa upya. Endelea kusema mbele za Bwana. Tamka.